Abel Kinyondo. Na sasa basi, kuanzia wikendi hii Disemba 21 mwaka huu, itakuwa ni kinyume cha sheria kumiliki bunduki za kivita nchini New Zealand. Sheria hiyo ilibuniwa baada ya shambulio katika msikiti mmoja Christchurch mapema mwaka huu ambapo watu 51 waliuawa katika swala ya Ijumaa. Silaha nyingi hatari zimekabidhiwa polisi baada ya msamaha kutolewa na serikali. Hii inafuata taarifa yetu.
Jamii bado inaomboleza. Hii si sehemu ya ibada tu, bali pia eneo la tukio la shambulio ambalo lilitikisa ulimwengu. Ni fursa ya kutafakari wanapokuwa katika swala ya Ijumaa, lakini pia hisia za uchungu. Kilichotokea hapa kilibadilisha mwelekeo wa New Zealand. Kwa mmoja wao kukawa na mwamko wa kujilinda dhidi ya ugaidi.
I was sat here against the window here.
Nathan Smith ndiye Mwingereza pekee aliyenusurika. Alishuhudia watu wengi waliokuwa misikitini wakiuawa.
They were my friends.
Walikuwa marafiki zangu.
If I leave,
Nikiondoka kwa sababu ya kile alichokifanya, nahisi nitakuwa nimemwangusha na nimemruhusu kushinda.
I'm letting him down. He's won.
Sitakubali ashinde.
Na wamechukua hatua hii. New Zealand imepanga kuangamiza bunduki zote zenye uwezo mkubwa. Vituo kama hivi vimeanzishwa kote nchini na maelfu ya wamiliki wa bunduki wametakiwa kusalimisha silaha zao. Hizi ni bunduki zilizosalimishwa katika siku moja tu katika kituo tulichotembelea mjini Christchurch.
As you can see, all these are
Kama unavyoona, hizi ni silaha za kijeshi. Hapa kuna aina ya AR-15 zinaweza kuwa na chemba zinazobeba hadi risasi 30 au zaidi kwa wakati mmoja. Bunduki hii ya SKS semi automatic ndizo hutumiwa sana wakati wa kuua watu wengi kwa mpigo duniani.
Hata kama hatua hii ya kupiga marufuku silaha ni ya haraka, kuna wale walioikosoa. Hii ni eneo la mazoezi ya kufyatua risasi ya handloaders viungani mwa mji. Katika nchi ambayo kuna takriban silaha moja kwa kila raia wanne, mazingira haya ni sehemu ya utamaduni wa muda mrefu wa kumiliki bunduki.
And we've had a really world-class, I would say almost the best in the world, history of low firearms crime in New Zealand, because we regulate people, not firearms.
Tumekuwa na kiwango bora zaidi duniani cha kutokuwa na uhalifu wa kutumia silaha hapa New Zealand kwa sababu tuna sheria za kuwadhibiti watu na sio silaha za moto, lakini sheria hii haifuati mkondo huo.
But none of this legislation is doing that.
Nchini kote maelfu ya bunduki zimesalimishwa. Polisi wana nia ya kuona marufuku hiyo imefanikiwa, lakini wanakubali kuwa haiwezekani kukadiria kwa usahihi idadi ya bunduki ambazo bado hazijasalimishwa. Peter Mwangangi, BBC.
Naam, hatumuuzi ng'o, kocha wa Manchester United asema kuhusu kiungo Paul Pogba. Mfaransa huyu amekuwa nje kutokana na jeraha na kumekuwa na uvumi kuhusu hatima yake Old Trafford. Waziri 50 atakuwa hapa na habari hizo na nyingine nyingi. Ni